Yo ni Family TV Online, mtangazaji wako ni Wadunge, nyuma kamera yako ni Malux. Na siku ya leo nipo KC, nimekuja kuonana na jamaa yangu, rafiki yangu, na ningetaka kwanza jitambulishe kwanza kwa majina. Bro, vipi?
Safi mzima.
Ya sana unaendeleaje?
Ah, siko poa.
Uko poa?
Sijui mishe za huko zinasemaje.
Asi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani Springfield tuko salama na watu, yani si tuko wazima kabisa. Sijui hapa KC.
Ah, KC tumepoa.
Tumepoa.
Ya, tumepoa.
Yeah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa yani. Mambo yanaenda kama kawaida.
Okay. Mambo yanaenda.
Ya.
Yeah, tungetaka sasa ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Simon Damas Tiger Panju Fumukule Grasha Fitebaya Kade Barbe Bar.
Ehe, mbona jina ni kubwa sana, shida nini?
Yes, unaona
Ndo majina ambayo wazazi walikupashia ama mbona majina yamekuwa makubwa sana?
majina ambao wamenipatia ya wazazi ni Simon Damas.
Sasa sijui Tiger nani, inatokana na nini?
Jina Tiger, unajua jina Tiger inatokana na hali yangu ya ndani. Gisi mimi waga najiona kibinafsi tofauti na gisi watu wengine wanavyonichukuliaga.
Yeah.
Hiyo jina niliamuaga kuchukua jina kama na hiyo kipindi ambacho nilipokuja kugundua hasira yangu mimi kama mimi ama tabia yangu inakuwaga tofauti na gisi watu wanavyonionaga mimi. Yaani ukiniona kwa sura hivi kuna mtu mwingine anasema labda mimi ni mpole sana.
Yeah.
Hivyo yeah. Lakini vitu ambavyo nafanyaga kibinafsi yeah.
Kama gisi unaonekana tu mpaka hata mvalio unaonekana ni mpole.
Ndio au yeah.
Yeah, tuendelee kwanza hapo.
Vitu ambavyo nafanyaga kibinafsi, so yani ndio vilisababishaga mpaka nijipatie hilo jina. So unaona hata mnyama tiger ukimwangalia vizuri ni mnyama ambaye ukimuona kwa nje ni mpole sana, lakini vitendo ambavyo waga nafanya akiingia kwenye mawindo ni mnyama ambaye anakuwaga ni mkali sana.
Lakini
Ndio hivyo waga na niliamuaga kuchukua jina kama na hilo nikajipatia, kwa sababu mimi ukiniona tu hivi kwa uharaka utanichukulia kama ni mpole sana, lakini ukinichuja kiundani utakuta kuna kaukali ndani yake. Na ndio maana nionaga no, mimi kumbe na tiger ni kama vile tunaendana endana, ndio nikachukua jina kama ni ya.
ndio kaona acha anze jiita Tiger. Okay. Lakini jina lilikuwa kubwa, sijui yani sikupenda mpaka kuimalizia, niliona jina ishakuwa kubwa sasa sikupenda kuimalizia. Sijui umeongeza ongeza sijui Tiger nani huko hivi mambo mengi mengi.
Yeah,
Tiger mnyama sijui mnyama mkali hivi na hivi. Hey.
oh, yani ndio nilisema Simon Damas Tiger Panju Fumukule Grand Chef de Bayaka de Barbe Barbe.
Sasa hiyo nyingine ambayo umekuja malizia huko mwishoni sehemu ya nani karibu na Tiger huko mwisho.
Yes, unaona hii
Ni ya nini? Na ni lugha gani kwanza? Maana sielewi kama ni Francais.
okay, yeah, hii lugha inaomba mpaka uwe na D mbili ndio unaweza
Yaani mimi sina D mbili ndio maana sijielewa.
yeah. Uwe na D mbili ndio unaweza ukaelewa hii lugha. Kwa Panju Fumukulu yani ni tunaweza tukasema ni kiongozi mkuu. Ya, kiongozi mkuu yani wa ukoo fulani. Yani unaweza kusema ni mkuu ambaye alikuwa anasimamia mizimu fulani. Ndio akapewa hilo jina la Panju Fumukulu. Sasa hili jina lilikujaje mpaka nikapewa mimi? Kuna rafiki yangu fulani hivi, yani tulitokea kufanya vitu vingi sana.
Nani?
Unaona? Yeah, tulitokea kufanya vitu vingi sana. Kwa sasa ikabidi tuwe tunatumia hilo jina kupitia vile ambavyo tulikuwa tunafanya mimi naye. Yeye alikuwa anaitwa
Ushasahau mpaka jina ya rafiki yako mkubwa.
yeah, alikuwa anamuita toka Africa, yes.
Toka Afrika ama? Yeah.
Wakamuita Frederic Panju Fumukule Grand Chef de Bayaka de Barbe Barbe Rouge.
Ah.
Lakini mimi sasa nikabadilisha hapo kurusha nikaweka blue.
Yeah.
Yaani yeye alikuwa Panju Fumukule Chef de Bayaka de Barbe Barbe Rouge, mimi nikageuza nikawa Panju Fumukule Grand Chef de Bayaka de Barbe Barbe Bleu. Kwa sababu tulikuwa watu ambao tulikuwa tunafanya kila kitu kwa pamoja mimi naye, yani tulikuwa marafiki kabisa wa kushibana. Unaona?
Da.
Ndio tukaamua kujipakiza hilo jina kutokana na vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya huko before.
Kwa hadi sasa hivi unawasiliana na rafiki yako?
Ya, nilikuwa nawasiliana naye sema nani mawasiliano yangu ya kwake, na unajua tena mazingira ya Marekani hivyo hivyo, kipindi nilikuwa natumia simu fulani nikapotea. Kwa hiyo nikapata namba zake kwenye hii simu, lakini muda ambao mimi labda naweza nikampigia au Inakuwa ni tunafuatana hivyo ya.
Kufuatana na kazi. Yeah, lakini unakuwa unawasiliana naye tuseme hata kwenye voice
Ya mara moja moja, sio sana, lakini kwa sababu hata yeye naye ana kazi zake ambazo anafanyaga kule. Unakuwaga ni mwalimu, so unajua walimu kule Afrika inakuwaga ni busy sana kila siku ya.
kambini?
Yeah.
Oh. Okay, twende sasa tuone kwenye muonekano. Yeye ni gisi umevaa kama mtumishi. Unaweza kutuambiaje kwanza kuhusiana na huo mvalio wako?
Kuhusiana na mvalio, ni mvalio tu wa kawaida so.
Yeah. Ah, lakini sio kwa sisi vijana. Ona gisi tumevaa huku.
As
Gisi mimi nimevaa na gisi wewe umevaa viko tofauti. Kwa hiyo kuna tofauti hata wa muonekano na kwenye mavazi pia. Unaweza kutuambia wewe ni mtu gani, yani mpaka uvae hivyo? Ah, mtumishi.
No, hapana, mimi sio mtumishi, mimi ni mtoto wa kawaida, naweza nikasema yeah, mimi ni Mkatoliki.
Lakini unasali kanisa gani? Mkatoliki, Wakatoliki wanavaaga hivi nyeusi nyeusi.
No. Unaweza nikasema, si unajua kuvaa ni kupangilia, ni kupangilia.
Yeah.
Unaweza ukasema leo nitavaa hivi, oh, kesho nitavaa hivi, kesho kutwa nitavaa hivi. Unajua ni ila kwa sasa mimi kwa upande wangu nguo hizi za nani, naweza kusema kama gisi unavaa hizo, kwangu mimi nikivaa waga sioni kama yani zinanipendeza kwa upande wangu mimi, lakini sijui watu wanachukuliaje.
Yeah.
Lakini mimi nikivaa nguo za hivyo waga sioni kama zinanipendeza.
Kwa ukishavaa hivyo una
Ye, mimi hapa hivi yani nimefika mbinguni hivi.
lakini umevaa kama mtumishi si?
Ya pengine si unajua ya pengine mimi ni mtumishi, pengine ni mtumishi lakini sijui kama niko mtumishi.
Lakini mvalio wa mtu mwenyewe unakuwa unajionyesha zaidi kwa wewe ni mtumishi. Kwa hapo unaweza kutufafanulia kwa sababu so ni vijana wachache sana ambao wanavaa kama wewe. Hapo tena karavanti umechomekea.
Yes, ni mvalio tu kwa kawaida lakini
Na hapo tena bado upo nyumbani. Je, ukishatoka?
unaona ni hivi hivi tu. Ni nikitoka nikienda sehemu ambapo naona labda pengine kuna watu ambao na waheshimu, so nakuwaga ni lazima niende navaa nguo ambao labda wakiniona waseme yani ni nguo ya heshima nikifika kule.
Yeah. Yeah.
Na hata nikikuwa hapa nyumbani mimi ni mtu ambao waga napendelea sana kuvaa kaptura. Navaa pensi, waga nashinda sana kwenye pensi. Hata nikitoka naenda pensi. Yaani ukiniona nimevaa hivi yani ujue labda natoka kanisani ama natoka kuna sehemu ambako nilikuwa nimeenda, nimealikwa, vitu kama hivyo. Yeah.
Ah, mimi nikafikiria gisi umevaa hivyo na mvalio wako kuanzia juu chini, nikafikiria labda wewe ni mtumishi ama unaimba gospel ama okay, achana na hayo yote, nafikiria yote hizo tu zilikuwa changamoto. Vipi tuende kwenye yani kwenye maisha yako, wewe ni mtu gani wa aina gani? Vipi unapangiliaje hadi sasa hivi kuhusu kuoa? Unatuambiaje?
Kuhusu kuoa. Unajua mimi ni mtoto wa kawaida, mimi ni mtu wa kawaida, so yani ni hivyo tu, ni mtu wa kawaida na ya mtu wa kawaida, yani ukiniona tu mimi no.
Yeah. Mtu wa kawaida sana. Mtumishi. Yeah, tuendelee, tuendelee.
Yeah, mimi ni mtu wa kawaida kama jinsi unavyoniona.
Yeah.
Najua tunaongeaga sana.
Ndio, ndio.
Si ni mtu ambaye sipendagi makuu sana.
Yeah.
Yani sipendagi makuu.
Okay.
Yeah, yani ni mtu ambaye labda napenda kila mtu.
Mhm.
Naongea na kila mtu, tunacheka sana na watu wote. Sema tu utofauti wangu na watu wengine ni vile mimi sikawiagi na kukasirika. Hicho tu. Mimi najua mwenyewe, mimi najuaga hivyo kabisa, yani sikawi kukasirika.
Ndio.
Na ndio maana unaona mara nyingi waga sipendi makundi makundi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda mitani. Nikishaona muda wangu wa kutania umeisha, sipendagi niendelee. Kwa nikiendeleza tunakosana. Sasa ni kitu ambacho kinakuwaga kinani huwaga najaribu kujifunga lakini ni vigumu. Naona. So labda hivyo ndo natofautiana na watu wengine, lakini mimi ni mtu wa kawaida sana tu, nacheka sana. Hivyo tu.
Oho, tena sasa kwenye kuoa. Vipi mweshi naye mtumishi? Mimi nitaanza kuita mtumishi, uanze kubali kwa sababu ninavyokuona gisi umevaa, naona umevaa kiutumishi.
Oh, yeah.
Kwa mtumishi unatuambiaje kuhusu kuoa kwako hadi sasa hivi?
Kuhusu kuoa.
Yeah.
Kuoa bado sana. Safari bado ndefu.
Lakini uko girlfriend?
Mimi?
Yeah. Tuelezee bana, tuelezee.
No, hapana, niko single. Yeah.
Hivi tukishachukua simu yako tukaguta.
Yeah, sure, niko single.
Upo simu.
Niko single, yes.
Kwa hadi mwisho kuonana na ex wako ni siku gani?
Mimi na ex wangu.
Yeah.
No, ex wangu ni rafiki yangu sana. So nikasema tu hivyo ni rafiki yangu sana.
Mnaonanaga sana, mnapiga story sana.
Yeah, mimi yeah, sinaga uadui na ex wangu. Kama tulimalizana kwa amani, yani sidhani kama kuna uadui ambao waga na ex wangu.
Na kwa nini ukuwe single? Mtumishi, kwa nini ukuwe single? Yeah.
Nyota haijangaa bro.
Itangaa kipindi gani sasa?
Basi mimi najua sasa, sijajua, yeah.
Unajua? Sasa mpaka useme upo single mimi nashindwa kuelewa. Sijaamini 100% kuwa upo single.
Yeah, mimi niko single. Yeah.
Kwa hiyo hivi girlfriend wako akishatizama hii video na akishakuta hii kipande unasema hivi atajisikiaje kwa?
Sasa mimi girlfriend wangu atatizamaje video hii na wakati mimi nimesema niko single? Sidhani kama kuna girlfriend ambaye niko naye kwa sasa. Unajua labda nilikuwa na girlfriend before lakini yeah, tuka break up, nikaamua kukaa kwanza single.
Kwa sababu gani sasa? Ulimuona si mzuri ama alikufanyia mambo ambayo hastahili ama?
No, hapana, ni vile tu damu yangu na yake haikuenda sawa.
Kwenda sawa.
Yeah, alikuwa ananiheshimu na mimi nilikuwa namheshimu, but ni vile yani hatukukua tu, yani kuna sauti yangu na ya kwake ilikuwa tofauti.
Yaani wewe unasema naye anasema.
Yeah. Yeye akisema mimi nasema, alafu mimi kama mwanaume siwezi kuishi na mtu kama na huyo. Mimi nikisema yeye aseme, no, hapana. Mwanaume anatakiwa aseme alafu mwanamke ajibu kwa wakati ule ambao unatakiwa yeye ajibu. Na sio mimi nikisema wewe useme, no. Sasa mimi huwaga sipendagi mambo ya kuongea sana, ni bora nikaamua tu.
Yeah.
Alafu isitoshe mimi nilikuwaga ni mtu ambaye nilikuwaga na mdisappoint sana. Unakuta tunaweza tukakosana. Kauli yangu ya mwisho nikiona unaanza kunifunga moyo, maana mimi nikianza kuongea sana huwaga nahisi kama unanisumbua sasa. Kauli yangu ya mwisho ilikuwa inakuwa tu ni kama unaona hatuendani tuachane tu.
Wewe ndio unasema unajisikii.
Ya mimi ndo gisi nilivyokuwa nasema.
Yeah.
So kuna siku niliamuaga kibinafsi nikasema tuachane na tukaachana na gisi ilivyokuwa.
Mwanamke naye akakubali.
Japokuwa kupokea kwake ilikuwa ni ngumu kwa sababu yeye alikuwa yani yeye alikuwa bado ananihitaji, lakini mimi mwenyewe kwa upande wangu na nilikuwa nishaona tu tuachane kwa sababu ya
Kwa hiyo sasa hivi akishakuwa na uhitaji wa kuhitaji unaweza ukamrudia.
kwa sasa niseme tu yani sijakuwa tayari kuingia kwenye mahusiano kwa sasa, sijakuwa tayari. Yeah.
Utakuwa tayari kipindi gani tujue ili tuwaambie madada zetu wakutana wanajiandaa, kwa sababu naona kuna vingi ambavyo nawaandalia.
Nadhani ambaye anatakiwa mimi kuwa naye kwenye mahusiano hajazaliwa mpaka sasa.
Hajazaliwa?
Yeah.
Kwa atazaliwa kipindi gani?
Sijui kama atakuja ama ashazaliwa kwa sehemu nyingine, lakini sidhani kama yupo. Kwa sababu kwa mazingira ya hapa kwetu sidhani kama kuna mwanamke ambaye anaendana na mimi.
Hauzani. Hapa USA ama hapa KC?
Hapa Kisii sidhani.
Lakini KC kuna watoto wazuri.
Wapo ya, wapo.
Yeah.
Ya, wapo kwa upande wenu.
Hapana kwa upande wetu kwa mi nina mke. Mi nina mke.
Yeah.
Mi nina mke. Ama mi nitaweza nikasema nishakuwa na future wife.
Ah, uko na future wife.
Yeah.
Okay, hongera kwa hilo.
Yeah, kwa hapa mimi yani nakujaga hapa muda mwingi sana kwa nakuja tembea hapa. Naonaga tu mbona masista wapo. Huoni kabisa hadi ukuwe single.
Yeah.
Watashangaa sana kuona hii video kwamba sema upo single.
Unajua unaweza ukatoka nyumbani kwenu ukamwacha dada yako, lakini ukaenda kutafuta dada mwingine, si ndio hivyo gisi inavyokuwa?
Yeah.
Na usimuone dada yako kama ni mzuri, si ndio hivyo? Kwa mimi nawachukulia dada zangu hapa kama dada zangu tu, yani naweza nikasema hivyo. Alafu kingine ambacho waga kinanifelisha sana ni vile mimi waga si mtu wa kutembea sana. Pengine labda waga ningekuwaga naenda kwenye ma state zingine sana, pengine ningekuwa nakutana na wanawake wengine. Lakini mimi ni mtu hapa hapa.
Hapa hapa KC.
Yeah, ni mtu hapa hapa, sitembeagi sana, sitokagi sana. Kwa hiyo alafu kingine kitu ni kwamba mimi sikuwagi mtu wa mtandao sana, niseme nishinde mtandaoni nilikuwa natafuta wanawake, hapana, hiyo kitu siwezi kufanya.
Kwa nini hauwezi ukaweza hivyo? Kipindi ni jukumu la wanaume. Mwanaume ni mbwa na inabidi ajitafutie mwenyewe. Utatafutiwa?
No, mimi kwa hiyo kauli ya kusema kwamba wanaume ni mbwa, mimi siwezi kujiweka, mimi sio mbwa.
Yeah, kama nilisikiaga Video fulani hivi.
Yeah. Kujitafutia, tutatafutana, ni tutafutane, tukutane hivi afu ndo kama tutaongea mtandaoni sawa, lakini tuonane kwanza hivi.
Yeah, ushamtafuta hivyo lakini.
Unajua ndio kitu kingine kinatufelisha sana hapo Marekani.
Yeah, hauwezi ukamtafuta mwanamke.
Mimi siwezi kumtongoza mwanamke mtandaoni nimuone tu Instagram afu nimtongoze nao.
Kwani?
Kwa sababu simjui, nitaanzaje kumtongoza mtu ambaye simjui?
Lakini si ndo mwanzo wa kufahamiana.
Kufahamiana, tunafahamiana, tunakutana hivi. Tukutane kwanza.
Yaani hata huko huko yes, si unamtesti mambo vipi safi mzima. Nite
Sasa mimi siwezi kumtesti mtu tu, yani nione tu kitu tu hivi nimtesti, no.
kwa nini?
Kwa sababu sina uhakika kama ni yeye.
Uko na
Yeah, sina uhakika, naweza ni yeah, hivi wewe
yaani uko na kanuni zako za kiutofauti.
una nani, sijui nisemeje. Hivi ni picha, unaweka picha yako kwenye Instagram yako.
Yeah.
Hakuna siku ambayo unaweza ukaweka picha ya mama yako kwenye Instagram yako.
Naweza nikaweka kama.
Ya sasa wewe unatamani siku nyingine waje wakutest kwenye ile Instagram yako, waanze kumtest, wanafikiri watu wengine watafikiri kama ni nani, ni mama yako ndio yuko anatumia kwa sababu umeweka ile picha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikaenda kuweka picha ya mtu mwingine lakini sio mimi. Kuna watu wengine saizi wanafungua account anaweka picha ya Mbappe kwenye account yake lakini sio Mbappe.
Yeah.
Kwa watu wengine akienda labda ni Mbappe, ngoja ni mfollow, kumbe sio Mbappe. Yeah. Kwa mimi siwezi kwenda kumtest mtu ambaye mimi simjui, hapana, siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Oh. Lakini si upendo unapenda.
Yeah, kupendwa napendwa sana.
Kwa ambao wanakupenda unaweza kuambia kitu gani?
Wazidi tu kunipenda wasiache.
Wanawake lakini.
Yeah, mimi napendwaga na watu wote, zaidi sana wanawake na watoto wananipendaga sana.
Kwa nini?
Ila
Kwa nini wakuwa wanawake tu wasikuwa wanaume?
yeah, wanawake lazima tu, nina nyota ya kupendwa na wanawake.
Una nyota. Kwa sasa mbona kwa sasa hivi ulisema kwamba si nyota yako bado haijangaa sasa hivi?
Yeah, na nyota ya kupendwa. Haijang'aa kwa kutongoza, inang'aa kwa kupendwa, lakini sio kwa mimi kuanza kutongoza. Naweza nikasema nyota yangu haijaniruhusu kutongoza. Bado inaniruhusu kupendwa tu, lakini kutongozwa bado.
Yeah. Oh, vizuri. Ila tuachane na hayo yote, tuseme kuna yani hapa KC kuna jamaa ambaye anaitwa najua ni comedian. Yeah, ni comedian anaenda kwa jina la Malux. Najua unamfahamu vizuri sana.
Yeah. Yeah, namfahamu sana.
Vipi, unaona kazi zake aje? Kwanza unamsupport kiasi gani, ama unaweza kumwambia kitu gani?
Kwanza naweza nikaanza kusema kwanza ni mbwende.
Kwa nini umuite ni mbwende?
Ni mbwende yani ya. Huyu jamaa yani ni mbwende. Kwa sababu gani nimesema mbwende? Tena mbwende tena nyonyi. Kwa sababu ule jamaa vitu ambavyo anaifanyaga na ukimuona havina utofauti.
Yeah. Yeah, tu.
Yeah. Yaani ukikutanana naye sidhani kama unaweza ukapita dakika 5 hujacheka.
Yeah. Ndio maana unamuita mbwende.
Yeah, ni mbwende.
Maana mbwende kwanza ni nini?
Ya mbwende ni mnyama fulani hivi yani.
Lakini hiyo kauli nataka kuichukua kama kuna siku fulani mbwende. Maana mbwende ni kitu ambacho hakifanyi vizuri wala yani sijui kama nielezee aje kuhusiana na hiyo mbwende. Ila wewe kufuatana na uelewa wako tuelezee kwanza kufuatana na uelewa wako.
Kwa uelewa wangu kibinafsi, kwanza mbwende ni mnyama fulani hivi yani.
Pengine mimi nauelewa. Kwa unataka mlinganisha Malux na mnyama fulani.
Mbwende ni mnyama fulani msumbufu sana hivi yani asiyeelewa, yani haeleweki yani.
Yeah.
Yani hata akijaribu kuelekezwa haelewi.
Yaani havi mwingine.
Yeah, yani kila ambacho anajituma kufanya ndio hicho hicho hivi. Kwa ukisikia hata mtu anakuita uko mbwende, yani unajua akili yako ni ngumu kuelewa.
Kiaje sasa?
Yeah, yani unakuta ule jamaa yani kwenye komedi yani
Yeah. Komedi inaendana na yeye.
inaendana na tabia yake vile vile alivyo. Ukimwangalia hata vizuri, kumwambia jamaa punguza nywele, hapendi kuelewa. Anasema ni style ya comedy. Sasa huyu jamaa ni kama hivi nywele zinamweka vibaya, lakini yeye anakubali tu akae na zile nywele ni mradi aendeleze comedy yake. So na ndio maana nasema kwanza ni mbwende. Unaona? Yuko radhi kuweka vifusi huku kwenye shape ili mradi tu yeah, ili mradi tu comedy yake iende mbele.
Niliona kwa video yake.
Unaona? So yani yuko hata radhi kumaliza Sijui matunda matano ya watermelon kama unaijua kwa siku, ili mradi tu nani comedy iende mbele. Kwa ule jamani mbwende kabisa, yani ndio maana nimechukua jina ya Mbwende nimvike mwenyewe, ni mbwende na hawezi kukasirika kwa sababu ni mbwende.
Kwa sababu ni mbwende. Yeye mwenyewe anajikubali kwa yeye ni mbwende.
Yeah. Yeye mwenyewe anajua kama ni mbwende.
Vipi, nilionaga posti yake ambayo aliwahi posti kuwa anataka kumtongoza sijui kama ndo Ana kama ndo 33. Vipi, ulimshauri kitu gani ama ulicomment kitu gani kuhusiana na ile posti yake?
Ni mapepo.
Ni mapepo. Mapepo gani sasa?
Hiyo ni mapepo bro. Kwa sababu kwa akili za kibinadamu kusema kwamba mtu aende kumtongoza dada Ana pale ama Tre Tre.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bro, kwa akili zangu mimi kibinafsi, hizo ni pepo. Tuseme labda pepo zake na za ule dada zimeendana.
Zimeendana.
Ya ndio upendo ambao uko hapo. Siwezi kusema eti kama ni upendo kabisa wa dhati, na ni mapepo tu imeendana. Yaani amekuta ametokea sehemu moja kwa zile pepo, ndio naweza nikasema tu hivyo.
Kwa unataka maanisha 33 na ana mapepo?
Hivyo unamuonaje kwanza?
Eh?
Wewe kwanza kibinafsi unamchujaje? Wewe kama mtangazaji unamchukuliaje kwanza?
Namuona tu pengine ndo hali yake ambayo alizaliwa nayo.
Mapepo ile bro. Tudanganyane hapa.
Kwa akisha date naye ama Malux akishataka kudate naye, wewe hauwezi ukamsupport.
Danganyane mpaka nitamsupportije? Unataka na mimi nitangazwe TikTok? Nilikuwa na bushemeji bumoya hivi. Kashemeji kamoya bro, hapana, siwezi nikaruhusu kitu kama hicho.
Lakini kumbuka 33 ni mwanamke mzuri.
Kwa wale ambao wanaona, mimi sioni hivyo.
Wewe muone hivyo.
Yeah, sioni hivyo.
Yaani wewe kuna vika.
Yeah.
Uko na vika.
Yeah, mimi sioni hivyo.
Kwa ndo umeamua sasa kumponda nani? Malux. Kihivyo aweza akamtongoza ama aweza akadate na 33.
Mimi simpondi.
Ndio.
Akitaka ni yeye tu, akitaka aende akamtongoze, lakini sidhani kama ni sidhani kama mtu.
Wanaendana kwanza kwa muonekano wako, kwa kumwangalia Malux na kumwangalia 33 wanaendana.
Wewe unaonaje kwa?
Mimi siwezi nikajaji hilo.
Hawaendani, hawaendani.
Hawaendani.
Yeah.
Kwa nini?
Hivyo unamuonaje Malux tu vile kwa ile hali yake kijana vile nini na sisi unafikiri ya taifa kwa vile vituko vya ule dada yetu, unafikiri Malux vitaendana?
Pengine ataokoka. Pengine si mwana comedy anawezana naye.
Sidhani. Yaani ya kwa ndani watakuwa wanafanya comedy kila siku. Hawatakuwa serious sana maisha, watakuwa wanafanya comedy. Nani mama anafanya comedy TikTok, mwingine anafanya Instagram, ndio?
Yaani unataka ya, lakini pengine hiyo ni nani, ni nafasi yao ambao wamejitengea.
Ajaribu kijana, keep it up. Yeah.
Unamsupport kwa hilo ajaribu.
Ajaribu kwa upande wake. Mimi siwezi nikamruhusu aende sehemu kama na hiyo. No. Kwa sababu hata naweza kuwa na shemeji wa hatari kweli.
Okay, tunaenda kwenye swali lingine. Nafikiria kwenye movie ya Alenga, nani ambaye kwanza alikushawishi kwanza ama akakushauri uende ukaonekane?
Naweza nikasema ye mwenyewe Alenga.
Alenga alikupigia simu mkaonana, akakuelezea, tuambie gisi ilikuwaga kwanza mpaka ufikie kuonekana kwenye ile movie mara moja. Kwa nini na kwa nini kuwe vile?
Ya unajua sisi tulikuwa na kundi yetu ya movie ilikuwa inaitwa Ibaufe Film, but
Ambaye bado inaendelea ama imeshavuka?
ni watu ni wale wale, lakini walibadili jina wakanani jina nyingine. Baadhi yao walitoka, lakini kuna wengine wapo.
Kwa hadi sasa. Lakini na wewe unaendelea.
Ya mimi siwezi, naendelea kivingine, lakini kama vile naanza kuna mambo mengi mpaka inaanza kunifanya nitakuwa nashindwa kuendelea na nani. Lakini siku ya kwanza mimi kusikia taarifa, nilikuja kupewa taarifa kwamba Alenga anatamani kufanya tumsupport kwenye kazi yake. Ilikuwa ni mimi na mimi Rachel, Shanti na Suzana. Akatuomba tumsupport kwenye kazi yake. Aliomba msaada tu na najua na nani na Abedi kama naweza mkamjua. Akatuomba tusupport kazi yake, tumsaidie kufanya hiyo kazi, lakini kuna baadhi yetu alilipwa pesa. Kuna baadhi mimi sikuenda mkataba na Alenga ya kuhusu pesa, kwa sababu aliniomba tu nimsaidie Kwa baadhi ya sini.
Nyie hamkulipwa.
Hata mimi ukiangalia kwenye ile video sijaonekana sana kivile.
Umeonekana mara moja.
Yani mara moja tu.
Na kwa nini uonekane mara moja sasa kwenye movie kama na ile afu ni kali?
Yeah, nilikuwa na sini nyingi kwenye ile movie, lakini kufuatana na schedule yangu ya kazi ilikuwa ni ngumu mimi kupatikana kule. Kwa siku ambayo niliendaga mara kwanza nilirudi bila kushoot video hata moja, nikaenda mara pili sikushoot nyingine hata moja.
Na mlikuwa mnashutia wapi kwanza ile video?
Ile tulitoka mbali kidogo, sio hapa karibu. Tulienda sehemu ambayo kuna mazingira ambayo ya hapa hapa Kansas, lakini ni mbali kidogo na hapa, kwa sababu tulitafuta mazingira ambayo kuna zile nyumba ambazo tukiangalia na kwa ni zinaendana na movie ambayo tunaifanya.
Ilikuwa hapa hapa KC. Yeah.
Ya, kwa hiyo tulikuwa tunatoka mbali kidogo. Kwa hiyo ilikuwa inanibidi niende alafu tena nirudi niende kazini. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu, na ndio maana niliona nionekana mara moja tu. Nilikuwa naenda wanafanya wao, ikifika sehemu ya mimi muda wangu wa mimi kufanya sini yangu, muda unakuwa umeshaenda na kuwa naanza kurudi huku nyumbani. Kwa hiyo ikabidi nifanye tu hicho kipande kimoja na ni ile mradi na mimi nionekane mule tu basi. Hiyo ilifanyika tu kwa sababu kuona nishaenda kule sana, wakasema basi ungefanya basi hii tu hapa hivi uongezee hapa na uonekane hapa. Nikasema okay poa, naweza kufanya. Tukafanya tu ile, wakasema poa, unaweza kaenda sasa. Na mimi nilikujaga, lakini kwa wale wengine walikuwa na mkataba wao na walipewa na pesa zao binafsi.
Walibaki.
Yeah.
Okay. Sasa nafikiria uzinduzi wa ile movie ilikuwa hapa hapa KC. Na vipi uzinduzi wa ile movie ulikuwaje kwanza uzinduzi wenyewe?
Yeah, uzinduzi ulikuwa hapa Keshi na nilikuwepo.
Ulikuwepo na
Yeah, nilikuwepo. Na kwa upande wangu sikuona changamoto yoyote. Sikuona changamoto yoyote, but watu walijitokeza, wale ambao walikuwepo, tukazindua movie, watu wakafurahia, watu walikula, wakakunywa na ya wakafurahi, wakaona michezo mbalimbali.
Wakafurahi.
Na nizani niseme tu ni kitu ambacho wasanii wengi walikuwa hawajawahi kufanya hapa Marekani, but yeye Alenga ameweza kufanya. Naweza nimpongeze tu kwa hicho ambacho alikifanya, hicho tu labda ya.
Okay. Sasa nafikiria hiyo movie ilikuwa na ma present mingi sana, yani kutambulishwa kwa ile movie kulikuwa kwingi sana. Yani watu mpaka kwanza sema da, yawezekana hiyo movie ni kali sana. Mpaka ifanywa yote ambayo Alenga anafanyia, itakuwa ni movie kali ambayo itakuwa imefundisha mambo mengi sana. Sijui ile movie kwanza imefundisha kitu gani zaidi, kwa sababu mimi kwanza video yenyewe sijitazama mwanzo mwisho, ila kuna video vipande vipande ambavyo niliona kwenye Instagram ya Alenga na nikakuona wewe mule kwenye ile movie. Nikaona isiwe mbaya sana nisije nikose kukuuliza swali kama na hiyo. Kwa ile movie inakuwa inalenga kitu gani zaidi ama inafundisha kitu gani zaidi kuhusiana na jamii yetu ya hapa USA?
Mimi siwezi nikasema kwamba inalenga kitu fulani ama inafundisha kuhusu kitu fulani, but ingekuwa mimi sikuwepo siku hiyo, alikuwa na nani?
Kwa wewe mwenyewe hujifuatilia yote mwanzo mwisho.
Yaani nilikuwa naenda kuchukua tu sini fulani.
Unafanya nini?
Unajua sini zinaandikwa. Unasoma, unasoma, unasema mimi yangu itakuwa icheza hii, unacheza, ukishacheza pale, na mimi nilicheza mara moja tu na nikawa narudi. Kwa hiyo mimi bado nina ule muda wa kuangalia, niende niangalie kwanza wengine walifanyeje.
Kwenye YouTube yao?
Ya tayari najua ilipostiwa leo, japokuwa ilikuwa imeshawekwa kwenye nani yake yeye mwenyewe, but ilikuwa mpaka unaweza ukairent kwanza before ilivyozinduliwa kule, ilikuwa ya kurent. Unaweza ukarent ama unaweza ukainunua afu ukawa unaona mwenyewe kabla hata haijaenda YouTube. Kwa leo ndio ilipostiwa rasmi YouTube. Lakini kwa wale ambao walikuwa wameichukua kule Google, waliichukua wakaiona. Yeah.
Na kwa nini kwanza aitie kwa ya Google kipindi watu wote walikuwa wanatamani kuiona ile movie?
Ni kufuatana na ubora ambao ile movie ilikuwa nao. Ubora wa ile movie yenyewe. Kwa walitaka waone ubora gani ambao ile movie, yani watu wanasubiri kitu gani kutoka kwa Alenga. Kwa hiyo mwenyewe alitaka apate funzo kutokana na kile ambacho amekitoa. Kwa sababu kuna watu wengi watatamani waangalie kitu chake.
Ama
Kwa kiasi gani wale watu watajitoa kwa ile movie. Kwa hiyo ndo atajua sasa kama watu wamejitoa, watu walitaka kutizama. Imagine ameweka karibuni mwezi sasa hivi ilikuwa iko nani?
yeah.
Iko kule.
Umeona? Imagine mtu anaenda kuweka movie mwezi alafu aisha tangazia watu kwamba kuna movie. Kwa hiyo ni kitu kenye labda alitaka aangalie watu watajitoaje.
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba sasa ile siku ya kuzindua ndo ataipeleka kwenye YouTube ili watu waitizame, kama gisi wasanii wanafanyaga siku ya kuzindua albamu yao ndo wanaachia zile ngoma zao, ndo nilikuwa nafikiria naye atafanya kama vile, lakini mshangao anatumiwa linki eti ni nani ninunue movie ya esa. Nafikiria hiyo ya Alenga tuachane nayo kwa sababu unajua uwezi ukajua vingi sana kuhusiana na hiyo ya Alenga, au si? Ya ko pengine siku ambayo tunaweza tukakutana na Alenga tunaweza tukamuuliza vingi kuhusiana na movie yake, kwa sababu gani aliposti vile na yani vitu vingi tu, ila kwenye pointi yangu ya mwisho ama kwenye pointi zangu za mwisho mwisho ambako mimi nitataka kwenda kwanza niulizie.